Idara ya Haki na Amani katika Kanisa Katoliki kaunti ya Murang'a imezindua kampeni ya KWARESIMA, kipindi maalum ambacho Wakristo wanahimizwa kushiriki katika kushughulikia swala maalum la haki za kijamii kupitia maombi na ushirikiano wa jamii. Hii inaakisi roho ya kujitafakari na kujitolea inayohusishwa na KWARESIMA. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Robert Gakure moja kwa moja tufahamishe zaidi.
Tukifika pale Cathedral Ground
Naam, shukran na kupokea kwa njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a.
tutaingia kanisani, Wakristo na CBPD commissioners, halafu wale wengine priest and sisters and brothers na tutakuwa CDM Hall ili tuweze kuwa na masomo, halafu baadaye tutakuwa na ibada ya misa.
Na hivi siku ya leo Kanisa Katoliki la jimbo la Murang'a linazindua kampeni ya KWARESIMA ambayo inaangazia mambo mbalimbali, na mwongozo wa mwaka huu ni kuwa ni Kenya tunayoitamani. Na kama mwenye mpiga picha wetu anaweza tuonyesha mabango ambayo yanatumika siku ya leo, ni mambo kadha wa kadha ambayo yanaguzia taifa letu la Kenya kuhusiana na mambo ya vijana, vile vile mambo ya matibabu ama afya bora. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kumkaribisha ama kumshirikisha Baba Askofu wa Kanisa Katoliki jimbo la Murang'a ili aweze kutufahamisha mengi kuhusu kampeni ya KWARESIMA ya mwaka wa 2025. Karibu sana Baba Askofu, tuelezee kuhusu kampeni hii.
Asante sana. Sherehe ya leo ni ya kuanzilisha rasmi kampeni ya Lent kama tunavyofanya kila mwaka, lakini mwaka huu tunataka kufanya pia kama pilgrimage, yani tutahiji kutoka hapa kwenda mpaka kwenye katedrali yetu. Hapo ndipo tutafanya kuanzilisha rasmi kampeni hii. Na kufanya hivi ni kwamba tungetaka watu wengi sana wajue mambo yale ambayo tunasimamia katika nchi yetu. Nia ya leo ni kwamba tuseme ile Kenya ambayo tunatamani, the Kenya we want, the Kenya we want. Na tunapofanya hivyo basi tutachukua vifaa vile ambavyo tumefanya ili tuweze kufanya msafara wetu tukiwa na hizo, tukiwaonyesha wengine waweze kujua nia zetu, fikira zetu juu ya ni nini tunacho ongea juu yake katika tunaposema kwamba kuna Kenya ambayo ni ya kutamanika. Na basi mambo hayo tunayasema na placards zetu na vifaa vile vingine ambavyo tutakuwa tunachukua. Lakini kuna yale ambayo tunasema positive, yani yaendelee sana na yaendelezwe katika nchi yetu na yawekwe nguvu ili nchi yetu iweze kusitawi zaidi na kupata mema mengi hata zaidi. Lakini kuna yale ambayo tunasema inafaa yaondolewe na yaachwe kabisa, ili tuweze kukaa bila shida, tuweze kukaa bila yale yote ambayo yanaweza kuwa yanatusonga na hatuyataki kabisa. Basi katika hizi placards ambazo mnaona kuna zile ambazo tunasema kwa mfano, hatutaki ufisadi, hatutaki ufisadi tena. Yale ambayo yamekuwa yakifanyika, kuwateka watu, kuwateka nyara watu na wanapotea, na ni hapa nchini, tunasema mambo hayo ni mabaya kabisa na hatuyataki katika Kenya ile ambayo sisi tunatamani na tunatumainia kuwa nayo siku za kesho, siku zijazo. Kwa hivyo nataka kuwatakia wote kushiriki pamoja nasi, wale ambao watatusikiliza waweze kushiriki pamoja nasi katika safari hii ya kusema ni Kenya gani ambayo tunatamani.
Asante Baba Askofu. Na kweli hiyo ndiyo Kenya ambayo tunatamani na haswa kupigana ama kusema la kabisa kwa ufisadi. Ni taarifa ambayo tutaendelea kuifuatilia ili tuweze kukuletea kwa njia mufti kabisa. Nirudishe usukani kwenye studio. Jina langu ni Robert Gakure kwa niaba ya runinga ya TV47 kaunti ya Murang'a.
Shirika la